Ad-da'watu as-salafiyya wa tahaddiyatu al-'asr. Maana yake ni nini? Nataka kuizungumzia da'wa salafia na ile mikingamo iliyoko katika wakati, challenge, changamoto mbalimbali, vigingi vilivyopo katika njia, akabati zile, vizingiti mbalimbali ambavyo tunaweza kukutana navyo katika njia. Nataka kulizungumzia hili kwa sababu mara nyingi mimi nafikiria ule ubabaifu ambao unawapata watu wanapofikwa na mitikisiko katika mambo, na mara nyingine ukawaona watu wamegeuka baada ya kuwa katika usawa, mara mtu katoka, shetani ameshamchukua. Njia ya kheri siku zote, njia za kheri zote huwa zinapigwa vita na zina mikingamo, na kamanda anayeongoza mapambano hayo ni shetani, Iblisu lain, na ana jeshi imara kabisa aliloliandaa kwa ajili ya kuwanyakua watu na kuwatoa katika mstari. Hiyo ndio sa'i kubwa anayoifanya shetani. Sasa almu'min almuwaffaq, Muislamu mu'min ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha na akampendelea khairi, humpa thabati katika jambo la dini. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiba an-nasu, hivi watu wanadhania ya kwamba wataachwa tu wasipewe, wasijaribiwe kwa sababu tu wamesema tumeamini? Haiwezekani, ni jambo lisilowezekana. Na hili jambo tulilishika sisi la da'wa, ad-da'watu salafia, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Katika muhadhara uliopita hapo, wakati tukizungumza na kina mama, nilitoa utangulizi kuhusu wajibu wa sisi kushikamana na da'wa. Kwa nini ni lazima tushikamane na da'wa salafia, na kwa nini sisi tuitangaze? Sasa kwa kuwa makamu ni haya haya, wakati ni huu huu, tunatofautisha baina ya muhadhara wa kina mama na nyinyi kina baba kwa swala tu. Sioni kwamba katika hikma kuyarudia tena yale, bali nyinyi mtarudia mazungumzo yale katika kuyafuatilia kwa nini sisi tunashikamana na dawa hii na ni wajibu juu yetu kufanya hivyo. Sasa ikiwa ndio hivyo, tukafahamu na baadhi yenu mlikuwa nje hapo tukiwapisha kina mama ili wasikilize, na sasa wametoka, imekuwa ni wakati wenu, wacha tuendelee hapa kwamba hili jambo tulilolishika, hii dawa tuliyoikamata ni dawa kubwa sana, na ndiyo dawa aliyoilingania Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo dawa waliolingania na waliopigania masahaba, wakavitoa kila wanavyovimiliki vyenye thamani kwao, ikiwemo roho zao, nafsi zao, utu wao, mali zao, wakati wao, kila kitu chao kwa ajili ya kuipigania dini hii na kuhakikisha kwamba inaenea katika miji. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni khalilu rabbil alamin, kipenzi cha Allah. Allah kipenzi chake, na amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin.
Kwa ajili ya kuileta risala hii, risala na ujumbe wenye maslahi na umma. Lakini kwa sababu watu, kwa sababu ya ule ujinga wao na kufuata matamanio ya nafsi zao, walimpinga mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Hawakumpa raha, hawakumpa pumzi. Maana ilikuwa wajibu wao ni kumbeba yeye, kwa sababu amekuja kuwakomboa ili awatoe katika giza kuu, giza totoro cha shirki, wapeleke kwenye nuru ya tauhid, kuwatoa katika ujinga kuwapeleka katika nuru, kuwatoa katika kila aina ya tabia mbovu akawapeleka katika mahasin al-akhlaq. Amewafungua kutoka kwenye minyororo, akawafanya kuwa wao ni mabwana wakubwa walio huru. Lakini hilo wao hawakuliona, wakampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu yeye alichokisimamia ni kitu adhimu alichotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uadui wao ukawadhuru wao wenyewe, na da'wa ikawashinda wao, ikaenea katika miji. Hivyo hivyo maswahaba zake walisimamia jambo hili, na watu walikuja baadaye. Hawakuishi kwa raha katika huu ulimwengu muda wa kuwa walisimamia katika jambo la dini, walipata upinzani. Na bado Uislamu unaelekewa na upinzani. Sasa tusije tukadhani ya kwamba maadamu tumesema sisi ni Waislamu basi tutapata salama katika huu ulimwengu tukabaki tulale tu. La, changamoto, upinzani, mikingamo ya kutukinga sisi kila siku itazalika upya, kampeni itazalikana upya, mipango ya kuhakikisha kwamba dawa hii inakufa kila siku itapangwa upya, lakini wallahi haitakufa. Watakufa watu, dawa itabaki. Sasa hili tulifahamu, na Allah ametia kabuli katika dawa hii katika nchi zetu, hasa katika ukanda huu wa mashariki ya Afrika. Dawa salafia kwa muda mchache sana ikatambaa katika nchi, ikatambaa katika miji, ikatambaa kwenye vijiji, ikapenya kwenye masikio ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikastakir ndani ya vifua vya salafiyun, wakaielewa, wakaikubali, wakaishi nayo, kiasi ambacho ukitembea leo katika miji, na hii ni katika bishara, miji mingi katika nchi hii, kila utakapofika utakutana na watu wanaoitwa as-salafiyun, jambo ambalo kama mtakuwa mna kumbukumbu nalo, mkirudi miaka 10, 15, 20, 25 nyuma na zaidi ya hapo, utaona tofauti. Kitu hicho hakikuwepo ila kwa kificho, ila kwa tabu, na pengine ukatembea safari ndefu ukataabika bishiqil anfus, ukataabika kweli kweli, usipate kituo cha watu wake wanaojinasibisha na da'wa hii. Na watu walidhamiria makusudi kupambana na da'wa hii, kuhakikisha kwamba haienei wala haisikiki. Wakatumia njia mbalimbali kuwafitinisha, kuwachonganisha na wenye mamlaka, propaganda na maneno mabaya, kuwafukuza katika vituo na misikiti, lakini hawakufanikiwa.
Hawakufanikiwa. Kila uchao dawa inachukua sura nyingine na dawa inakuwa. Jambo hili si kwa sababu watu wake wana mali nyingi. Fadhila hii na jambo hili si kwa sababu watu wake wana elimu nyingi kuliko watu wote, si kwa sababu watu wake wana ufasaha kuliko watu wote, si kwa sababu watu wake wanamiliki hiki na kile katika vitu vya kilimwengu, bali kwa sababu ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndiye mwenye fadhila Allah mwanzo na mwisho. Kwa hiyo dawa ikaenea katika miji. Nikisema hivi, wale watu wazima walioishi kipindi cha mwanzo wa kulinganiwa dawa hii kwa dhahiri na mapambano makali yalikuwa yakipita, wanalifahamu hili. Shida, tabu, matukano, mabezo, manyanyaso waliopitia na hali mbalimbali. Bali pengine baadhi yenu ambao sasa mmekuwa salafiyuna vindakindaki, mko safu ya mbele, pengine mlikuwa mmesimama katika safu ya uadui, na pengine mkawa mwawatamania wale watu wake wafe, tuletea mambo mabaya kabisa, salafi salafi nini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mkasikiliza, mkafuatilia, kuna kitu kikawagusa katika nafsi zenu. Mbona mimi napingana na kitu hiki? Mbona hii ndiyo haki? Mbona hii ndiyo sawa? Ukajikuta na wewe waacha kile ulichokisimamia hapo awali, ukajitoa katika huo uadui, ukaingia katika safu ya kulinusuru jambo hili. Nataka kusema kwamba ndugu zangu as-salafiyun, da'wa yetu imekuwa kwa kiasi kikubwa, Allah ameikuza. Wahakadha takunu da'watu al-anbiya, hivi ndivyo inavyokuwa da'wa ya mitume.